Nashukuru Roho Mtakatifu maana tayari ameshanena maneno makubwa. Ujumbe ambao nilikuwa nimejiandaa kuzungumza, mtumishi wa Mungu ambaye ni overseer alifundisha asubuhi ya leo akanena ujumbe. Unaona kwamba ni Roho wa Mungu ana makusudi. Kwa anazungumzia juu ya imani, kuwa jasiri katika imani. Bwana wetu apewe sifa. Alifundisha sana vipungo ama vipengele ambavyo nilikuwa nimepangilia niongelee. Hivyo nikaona hiyo ni Roho wa Mungu, siwezi nikahairisha, labda Mungu ana makusudi. Mambo tunayopitia inahitaji tuwe na imani ambaye ni ndio ngao. Bwana wetu apewe sifa. Paulo anazungumzia katika kitabu cha Waefeso, tutasoma hapo Waefeso 6 mstari wa 16 kwamba faeni silaha zote. Ngao inazungumzia ngao, imani ndio ngao. Ngao ni ile ambayo inakinga mishale ambayo inarushiwa, hata magonjwa, matatizo mengi, misukosuko, changamoto nyingi, vikwazo. Unapokuwa na imani unasimama. Bwana wetu apewe sifa. Maana imani ni ngao ambayo inakukinga. Hata urushiwe nini bado itakufanya utikisike, hutatoka kanisani kwa sababu una ngao ambayo inakukinga, ambayo ni imani. Unasimama katika imani. Uliosimama katika imani hawatingisiki. Lakini kama huna imani utayumbishwa, utapelekwa na upepo. Utaenda na kila upepo na kila hali usaute kupeleka. Mambo yatakuja ya nasa ya ulimwengu yatakumesa, yatakupeleka. Vitu vitatokeza ambavyo vitakumaliza, vitakupeleka. Misukosuko ama vikwazo vitatokea, utasema kwamba nimekwasa, sitakaa hapa kanisani, nitafuta ushirika mwingine, utahama. Kwa sababu hauna ngao ambayo ni imani thabiti katika maisha yetu. Bwana itapewe sifa. Kwa hivyo tuhitaji sana, tuombe sana, tuwe na imani. Mungu tusaidie tukuse imani yetu isidi kukua. Nampenda huyo Mungu kwa sababu anainua imani, atakuinua hata kama huna imani ya kutosha. Unapomuita Mungu anakusaidia. Naona watu wawili katika Biblia, Petro na Tomaso. Watu hao imani yao ilikuwa ni fukufuku, walitaka kushindwa mahali, lakini walitaka wathibitishe ama walimhitaji Yesu awasaidie. Na Yesu hakukataa. Wakati Petro alimwona Yesu akitembea ndani ya bahari, kwani kuna misukosuko. Ndio nimesema kwamba katika maisha ya wokovu kuna misukosuko, kuna changamoto. Petro aliona, akamwona Yesu anatembea ndani ya maji, juu ya maji. Akamwambia Yesu, niite nami nije kwako. Yesu alimuita kwamba njooni basi. Petro, tembea juu ya maji. Petro akaanza kunyanyua miguu yake, lakini alianza kusama kwa sababu ya uoga na hofu. Bwana itapewe sifa. Ili ilimfanya akaanza kusama, lakini alimuita Yesu, nishike mkono. Yesu alimshika mkono, hakumwacha. Kwa hivyo Yesu hawezi kukuacha. Bwana hawezi kukuacha, hawezi kukupungukia. Anataka tu muite hata katika imani yako hiyo pungufu ama ile hapa ambayo ni ndogo sana. Bwana atakusaidia na atakuwekesha, atakuelekeza sehemu nzuri. Tomaso alitaka kuamini kwamba huyu ni Yesu. Alitaka kusema tu mpaka aone alama za Yesu ndio aamini kwamba ndio mwana wa Mungu aliyekufa, aliyefufuka. Ilibidi atazame ama ile tunahitaji kwa Kiswahili kizuri, alama za Yesu ambazo alikuwa mikuki, ambayo alichomwa misumari. Akataka aone athibitishe kwamba kweli ni Yesu ambaye amefufuka. Kwa hivyo kuna watu wana imani ndogo, imani ambayo hawaamini. Unahitaji bado usitoroke, usiende. Imani yako tu ikuse, itakusaidia, itakupeleka mahali na Bwana atakusikilia, hata kuacha. Bwana itapewe sifa. Kwa hivyo nataka kuzungumzia juu ya imani. Maana imani ni nini? Maana imani, ninapoangalia, ninaposoma, naona imani ni kumtegemea Mungu. Bwana itapewe sifa. Ni kutegemea, kuweka tegemeo lako kwa Mungu. Bwana itapewe sifa. Ni kumtegemea Mungu. Maana bado umeweka tegemeo, huwezi pinduka kutoka hapo. Umemtegemea Mungu. Wakati una uhusiano mzuri unaweza kumtegemea Mungu. Wakati umefanya uhusiano wako mzuri na Mungu, ni vyema sana umtegemee Mungu. Hata mambo yainuke, milima inuke, misukosuko inuke, hautapinduka, hautatoka, maana unamtegemea Mungu. Tunaona wakati wa Adam ambaye alitutangulia, mwanzilishi wetu wa Adam, wakati alitoka katika uhusiano wake na Mungu, wakati alisikia, wakati maana Mungu alikuwa na wakati wa kumtembelea, aliposikia sauti ya Bwana akimuita kule bustanini, aliepa, maana alikuwa amepungukiwa. Alikuwa ameacha ule uwepo wa Mungu, ameacha ule uhusiano wake na Mungu. Kwa hivyo imani yake ilikuwa imepungua. Hakutaka hata kumuona Mungu, alijificha. Kwa hivyo hakuwa na ule kumtegemea Mungu, kule ujasiri wake uliisha. Kwa hivyo tunapomtegemea Mungu tunakuwa na ujasiri sana. Magonjwa yanapokuja, matatizo yanapoinuka, milima inapoinuka, kule kumtegemea Mungu na kufanya unakuwa jasiri sana. Nasema kwamba kuna Mungu ambaye atanisaidia. Kuna Mungu, hii inakufanya imani yako inakuwa kamili. Bwana itapewe sifa. Unakusa ile imani yako inakuwa na viwango vingine tofauti. Mambo yanapotokea, majaribu mazito yanakufanya unaenda Unamtegemea Mungu, unamwangalia Mungu. Maana hakuna aliyemtegemea Mungu akaipika, mpendwa. Tunaona katika Biblia hakuna aliyeenda kwa Mungu akatoka vile ameenda. Hata wachawi, watu wote wa kila aina, waganga, watu wa kila aina zote wanapomwendea Mungu, hata walevi, watu wote ambao wanamwendea Mungu hawarudi vile walivyo, hawabaki vile walivyo. Tunaona hata makahaba, hata watu walikuwa wanateseka katika maisha yao, walipomwendea Yesu waliwaokoa, kwambia kwamba imani yenu imewaponya, enda sasa. Hakuna aliyemwendea Yesu akatoka vile amekuja, vile alikwenda. Bwana wetu ni mwaminifu, anafanya mambo makubwa. Ninaposoma katika kitabu cha Marko, tunaona Yesu akisema mahali neno ni Marko 10, Marko nazungumzia juu ya imani. Marko 9 mstari wa 23, sio 10. Yesu anaongelea, kuna neno amesema, anasema hapo, mtu anisomee, tutasoma pale. Katika kitabu cha Marko 9 mstari wa 23. Biblia inasemaje wapendwa? Biblia inasemaje? Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aminie. Bwana wetu apewe sifa. Huyu Yesu alizungumzia nani? Alizungumzia mtu mmoja ambaye alimwendea Yesu akiwa na mgonjwa pupu ambaye alikuwa pepo wa pupu, akiwa na pepo wa pupu ndani yake. Pepo akimtia kifafa, akianguka, akimtesa. Huyu mjamaa akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nimemleta mtu wangu kwa amewaita wanafunzi wako mara kwa mara wameshindwa kumwambia huyo mgonjwa wangu, unaweza nikamleta kwako? Yesu akamwambia kwamba yote yawezekana. Bwana wetu apewe sifa. Yote yawezekana kwake aminie. Kwa hivyo kule kuamini kunaweza mambo yote. Haijalishi umefika wapi. Lakini ukimwamini Mungu wako, kwamba ukimwamini Yesu mambo yote yanawezekana. Kwa hivyo usikubali kuyumbishwa katika imani yako, kutoka katika imani yako. Amini tu Mungu, muamini Bwana Yesu. Yule mtu alimletea Yesu, yule mgonjwa, Yesu akakemea yule pepo akatoka, akapona na akaenda akawa mzima, akatakasika. Kwa hivyo imani inatenda kazi wapendwa, kwa mambo, kwa kumwamini Mungu wetu, kwa yeye ambaye tunamtegemea, kwa Yesu Kristo ambaye alichukua dhambi zetu na udhaifu wetu. Kwa hivyo katika yeye ndio tunaweza yote. Kwa hiyo tukapata ushindi. Nataka pia nikwambie kwamba kila mmoja ukiamini tu mambo yanawezekana kwake. Kitu kinaitwa imani, imani inatenda kazi. Na naweza nikaiweka kwa upana hivi pia, hata wale wanaamini uchawi, uchawi wewe unafanya kazi kwa imani. Kile unachokiamini kinatenda kazi, lakini haina ule uwezo wa kudumu sasa. Sio kama unaamini kwamba hata wachawi wanaamini uchawi wao, wanaroga mtu mpaka anakufa. Wanafanya vitu vingine mpaka vinafanyika, na Yesu kashangaa alifanya fanyaje akaua mtu. Lakini hana uwezo wa kumfufua tena. Yeye ana uwezo tu mdogo wa kufanya vitu. Ndio maana unaona hata wale wa Misri walijaribu kufanya mbele ya Farao ya Musa, wakati alifanya Haruni alitengeneza nyoka, alipiga chini fimbo ikawa nyoka. Nao Farao akaleta wachawi wazee wakatengeneza, nao mambo yao ikafanyika, miujiza yao ikafanyika. Hata mashetani wanafanya miujiza. Ndio watu wengi wanachanganyikiwa siku hizi, wanakimbilia miujiza. Miujiza inaweza kutendeka mahali popote. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba siku ile nitawakataa, nitasema kwamba sikujua. Wengine watasema tulifanya miujiza kwa jina lako. Watu watafanya miujiza mbalimbali. Kila roho inafanya miujiza. Na kwa hata ni hatari wakati mwingine tunapofanya kazi bila kuelewa ni tunafanya kazi gani, tunamwamini nani. Unaweza kumtumikia Mungu mwingine. Ndio siku moja nikasema hapa kwamba unaweza tukasema kwamba tunene kwa lugha. Unene lugha nyingine, unaona usifariji kwamba unanena lugha ya kimbinguni, kumbe ni lugha ya kimashetani na mapepo. Siku nyingine tukiwa kwa mkutano mwingine, mtumishi mmoja akahubiri kwamba nataka watu wachache waanze kunena kwa lugha. Watu wakanena karibu wote kanisa nzima. Sasa wengine wakataka kuruka hata kutembea juu ya vichwa, kama wakawa juu sana. Wakawaka kabisa. Tukaanza kusima, basi Roho Mungu tulia tulia, hawataki kutulia. Waka wengine katuhoji katuambia kwamba si mlisema tunene, hata mimi ni roho.
Sema mlisema tunaenda kwa lugha, hata mimi ni roho nimenena kwa lugha. Mimi ni roho. Roho gani nimetumwa na nani? Sasa kusema nimetumwa na nimetoka kwa mtumishi fulani amenituma. Hata mimi ninafanya miujiza. Kwa hivyo lazima tuwe hodari tujue sana. Hata nyimbo nazo usiimba, jua ni nyimbo gani unaimba. Siku nyingine tukiombea mtu mwingine akasema hata mimi najua kuimba, acha niwaimbie kidogo, alikuwa ni pepo amepagaliwa na mapepo. Najua kuimba sana. Lakini hakuimba tache maneno ya jina la Yesu. Alikuwa anaimba tu anasema ingia ingia wewe mwacho wa kondoo. Nyimbo zingine tunazoziimba tu hodari sana waimbaji. Siku zingine nitaka kurekebisha hapa kidogo nikashindwa mimi nitarekebisha. Tulikuwa na ibada mkutano wa assembly, ni assembly hapa ya jana mmoja alisimama hapa akaimba akacheza akasema nataka gari, nataka gari, nataka gari, hata Yesu. Nini gari nasema nataka gari. Hata kaimba hata nikasikia hata kunyang'anya microphone jamani. Nani kwa ni mkutano. Nikashindwa. Hata imba nataka gari, nataka gari. Nyimbo mnaenda kufanya experience, watching experience. Nyimbo kule mnajifunza. Lazima muwe hodari mjue mnamwimbia nani. Sasa wakati mwingine kuabudu vitu vingine ambavyo tuabudu vimo ndani ya Mungu. Shetani hata anajua kuimba. Vingine tulikesha na wao nikaona vile wanacheza hata mambo mengine si kwamba ninawaingilia. Wakawa naimba wapo wengine wanakuja kudansi wanacheza madansi mengine naangalia tu experience ile wanasema experience, positive experience. Nikasema ndio wanafanya, nafikiri bado mtu anakuja kuomba, unaenda kunyenyekea mbele za Mungu. Wale wanaleta jana wanakuja tu wanatoa wamevaa kiujanja ujanja tu anakuja kiujanja ujanja wanaingia, hata wengine utawahi waona kanisani wanakuja tu kucheza. Na vile harusi maana wanacheza, wengine wanafanya. Nikasema lazima tuwe hodari sana tuangalie. Sio kila roho. Kwa hivyo nazungumzia juu ya imani wapendwa. Kila hata roho hata mashetani yanaamini, yanaabudu. Tujue tunayemwabudu ni nani, tunayemwamini Mungu wetu ni Mungu gani. Kwa hivyo lazima tujue tunamwamini Mungu gani. Imani yako isiondoke. Mtegemee Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tumtegemee Mungu. Wakati Adam alitoka katika mategemeo yake, mwelekeo wake kwa Mungu, hasa alikuwa na uoga. Hakumkaribia Mungu tena. Bwana wetu apewe sifa. Nazungumzia juu ya imani. Bwana apewe sifa. Imani inatenda kazi kwa wale walio ndani ya Bwana. Inatenda kazi. Ijapo inaweza kuchukua muda sana. Inaweza kuchukua muda hata kwa hali fulani. Ukaona na kwamba Mungu hakusikii, lakini Mungu anasikia, anatenda kwa wakati wake. Inamaanisha kumtegemea Mungu wetu. Bwana wetu apewe sifa. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5 mstari wa 7, sitasoma. Biblia inasema tunapoisoma kitabu hiki inasema tunaenenda kwa kusikia, sio kwa kuona. Kusikia neno la Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Sio lazima tu utaona ndio uthibitishe. Mpaka umuone Mungu ndio useme kwamba huyo ni kweli ndio Mungu nimemuona. Tunasema kwamba nimemuona Mungu. Mtu anasimama hapa anasema kwamba nimemuona Mungu. Ulimuona wapi? Umekutana naye njiani kweli? Tunamuona kwa vitendo, kwa matendo tunayosikia. Kwa hivyo tunamuona kwa njia nyingine tofauti katika maisha yetu. Kwa hivyo tunaamini tu kwa kuona, kwa kusikia. Sio kwa kuona tu, kwa kumuona tu. Kwa hivyo tu imani yako iweke thabiti. Isiwe kuwa kama ya Tomaso, sio kama ya Tomaso kwamba lazima nimuone, nione makofu yake yalipigwa misumari, nione alama zote ambazo alipigwa ndio nikubali huyu ndio Yesu. Pana. Lazima tumwamini Bwana Yesu. Bwana apewe sifa. Kuna vipengele nataka nizungumze, vipengele vichache tu. Mungu hawezi kushindwa. Bwana wetu apewe sifa. Pia tutasoma kitabu cha Ayubu. Ayubu akiwa amepitia changamoto sana, majaribu ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa akinena hapa asubuhi. Alinena maneno haya katika kitabu cha Ayubu 4 mstari 42 mstari wa 2. Taenda kwa haraka tu kwa sababu ninataka nafundisha. Ayubu 42 mstari wa 2.
Inasema kwamba najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Kuzuilika. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Huyu na Ayubu anazungumza maneno haya baada amepitia changamoto nyingi. Alikuwa ameweka imani yake mbele za Bwana kwamba yeye anajua. Alimjua Mungu, sio kwamba angemuona tu ndio aseme. Alisema najua tu unaweza ukafanya mambo yote na makusudi ya Mungu hayasuiliki. Mungu akisema akitenda, akataka kutenda atafanya. Huwezi kumzuilia. Kifika wakati wake anafanya, anafanya. Tunaweza kumpimia Mungu afanye leo hii, ama akuponye leo hii, ama akutendee, akubariki leo hii, asikubariki leo hii, akufanyie kitu kingine tofauti na vile unafikiria. Kwa hivyo hatuwezi tukampangia Mungu kwa sababu tunafikiria tunapomwamini. Tunaweza tukamwomba Mungu naye akaenda vingine tofauti na vile tunavyofikiria.
Kwa hivyo anatenda kwa makusudi yake ili yeye mambo yake yatatendeka sawa sawa. Ndio maana watu walimkebei sana Ayubu. Baada ameteseka kwa muda mwingi sana, amefikia hatua mbali mpaka ya kufa, hatari ya kufa. Wakamwambia kwamba huyu na Mungu hasikii, hakuoni basi. Oni ukamilifu wako ama ushikamano wako na yeye. Mbona umeteseka sana, si akuache basi ufe? Mbona asikuponye sasa? Ameua watu wako, ameua mifugo yako. Amemaliza manyumba yako, majengo yote, kila kitu. Umekuwa maskini, umerudi mpaka amefikia mwili wako. Ukawa ni machifu yenyewe anaanza kuchikuna sasa kila mahali. Mpaka amekaa kama mtu ambaye ana heshima, amekuwa chokora, hata si ya chokora. Amekuwa kama ni mtu ambaye kabisa sio mtu wa dhamani. Mpaka hata mke wake akamdharau sana, akaona hiyo sio kitu, hata huyo mtu akufe tu atoke. Mungu anaweza kususha kwa kitu kingine tofauti na vile unavyofikiria. Lakini huyo Ayubu akawa ameshikamana na Mungu bado. Yeye aliweka imani yake kamili mbele za Mungu. Alimjua Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Si kama wewe unamjua huyo Mungu. Wakati tunapopitia shida tu kidogo tu unaanza kutoroka, unaanza kulalamika, unaanza kunungunika, tunaanza kuona kana kwamba Mungu huyo hatusikii. Labda kanisa hili haliombi vizuri, labda kanisa hili halina upako, labda nitafute mahali kuna upako niende kwa watumishi wa ng'ambo wa mbele wanihubirie, tumia hata gharama yangu ninunue hata mafuta niwekewe. Hiyo gharama yote atumia, lakini bado Mungu atabaki yule Mungu. Wakati wake ukifika anafanya. Bwana yetu apewe sifa. Kwa hivyo tumwamini Mungu, tuweke imani yetu ya thabiti mbele za Mungu. Tusiyumbe yumbe wapendwa na upepo. Usipelekwe na upepo. Hiyo ni hatua hiyo nimesema kwamba Mungu hawezi kushindwa kufanya. Anafanya kwa wakati wake. Kipengele kingine, Mungu hawezi kudanganya. Yaani hesabu inasema, Hesabu 23 mstari wa 19. Hesabu 23 mstari wa 19. Mama nisomee tu ndio nitaenda haraka haraka.
Nasema kwamba Mungu si mtu asema uongo, wala si mwanadamu ajute.
Achute. Mungu
Iwapo amesema atalitenda. Iwapo amenena atalifikiriza.
Amen. Piga Bwana Yesu makofi. Napenda tumshangilie Bwana. Yeye sio mtu aseme uongo. Yeye akisema atafanya. Mtu anaweza kuahidi na akose kutenda vile amekuahidi. Hata bumwiro na agotebia hata kugogera handa atemesa kubi. Mtu wa heshima atakuahidi kitu afike mahali ashindwa kama mwanadamu, awe mgonjwa. Afike mahali ashindwa kutimiza zile ahadi zake, lakini Mungu hawezi kushindwa kufanya. Yeye akiahidi hakuna wa kumzuilia. Bwana yetu apewe sifa. Hawezi kusema uongo. Kwa hivyo weka imani yako kamili. Nataka tu kujenga imani yako. Misingi ya kujenga imani yako. Kuna vitu unangojea unaona kwamba labda Mungu hasemi atafanya. Kuna watu tunaona katika Biblia wazee wetu kina Ibrahimu walingojea sana. Mpaka afika miaka 100 hajapata mtoto. Wewe ungekuwa na wewe na mimi tungesubiri kweli miaka 100, nimefika miaka 100. Sasa hivi sijafika 100, hiyo niko na 60. Lakini nikifika hiyo miaka 100 kweli natarajia kwamba nitapata mtoto na sijapata mtoto. Bado nina ushikamano tu na Mungu. Si ningekataa ningeachana na huyo Mungu. Lakini yeye bado akaendelea kumngojea Bwana na Sara mpaka akafika hata mahali Sara akaanza kufunjika moyo. Akaona kana kwamba hawatapata mtoto. Hata wakati wametembelewa na malaika, Bwana ametuma malaika kuja kuwatembelea, kuwatia moyo na kunena kwamba mkura na mwaka kama huu mtapata mtoto. Sara hakuamini. Kwa sababu alikuwa ni mzee sana, ameisha nguvu. Mtu kama mimi naweza nikapata mtoto. Mambo ya Mungu wapendwa ni tofauti na vile tunavyofikiria. Mawazo yake sio mawazo yetu. Chini Isaya anasema kwamba mawazo yake ni tofauti na mawazo yetu. Kama vile alivyo juu zaidi ndivyo na mawazo yake yalivyo juu zaidi sana. Kwa hivyo usimlinganishe Mungu na mambo yetu. Mungu sio mwanadamu aseme uongo wala achute. Yeye akisema atatenda. Kama ametuahidia uzima wa milele, lazima uzima wa milele utafika. Kama amekuahidi kukubariki, atakubariki. Kama amekuahidi kukutendea kitu, atatenda jambo. Kwa hivyo makusudi yake vile tumesoma mara ya kwanza hayazuiliki katika kipengele hicho ambacho kimepita. Kwa hivyo Mungu wetu yeye ni mwaminifu, atabaki kuwa Mungu. Kipengele kingine pia ni neno la Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Yeremia anazungumzia maneno haya katika Yeremia 1:12. Yeremia 1 mstari wa 12. Tunaenda haraka haraka.
Sema kwamba ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nikalitimize.
Bwana apewe sifa. Bwana analiangalia neno lake ili alitimize jinsi ilivyo. Alimuuliza Yeremia, unatazama nini? Yeremia akasema naona mlonzi, ufito wa mlonzi. Ndivyo na ukiangalia kuanzia juu. Bwana akamwambia kwamba unaona vyema, maana nilitazama neno langu nilipitishe, nikamilishe. Ufito ulikuwa ni ugumu sana, ni rutero rukongo rumwere. Ufito wa mlonzi rutero rumwere, rukongo sana takurubuna. Labda aliona maneno magumu mazito, lakini Mungu anaangalia kwamba yeye ayatimize. Kuna vitu naona kwamba labda ni vigumu kwako wewe ukavipeleke, ukavikunja, mkafanya vile ungefanya. Lakini Mungu anaangalia kwamba kwake yeye ni mepesi kwake. Akamjibu Yeremia kwamba mimi natazama neno langu ili likamilishe. Bwana wetu apewe sifa. Mungu analiangalia neno lake alitimize jinsi lilivyo. Mambo unayoyaona makubwa kwako magumu, Mungu ni neno analiangalia. Angalia haya maneno makubwa magumu. Yeremia aliangalia ufito wa mlonzi. Urutiro umwere rwarucha kama makuma no rukongo sana chubu no rutiro umwere mumenye umwere mumenye umwere. No rukongo sana rubunega umwere rubunega. No gokonga. Ndo Yeremia rocha ndio alitazama akaangalia, lakini Bwana akamjibu akamwambia kwamba mimi nalitazama neno langu ili nilitimize jinsi lilivyo. Kwa Mungu analitazama neno lake. Ukimwamini huyo Mungu anaangalia neno lake. Angalia ugumu. Ndio maana watu walimwendea hata na magonjwa na watu matatizo mengi, kama anawaambia kwamba yote yanawezekana, amini tu. Kwa hiyo Mungu anataka tu uamini. Kila anachokiangalia ni neno lake analiangalia. Haangalii ugumu ama uzito juu ya maisha yako. Angalia jinsi watu wamesema, bila watu wamehukumu kwako kwamba haitaonekana siku moja kwako, haitatokea siku moja kwako. Mungu anaona tofauti na vile watu wanavyoona. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo ndio Mungu ambaye tunamwabudu. Yeye alitazama neno lake tofauti na vile tunavyotazama. Kipengele kingine kinazungumzia hiyo imani. Imani huja kwa neno la Mungu. Hiyo tunasoma kitabu cha Warumi. Paulo akizungumzia akiambia Warumi, kwa watu wa Rumi. Warumi 10, napenda kusoma kifungu kimoja moja kusudi tuende kwa haraka. Warumi 10 mstari wa 17. Imani huja kwa neno la Mungu.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen. Chanzo cha imani ni kusikiza. Gutegera eng'ana yeno okwe, kusikiza neno la Mungu, matendo makubwa, unaanza kujenga imani yako, inaanza kukua. Lazima usikilize maneno ya Mungu, usiwe mtu wa kusoma. Ndio maana wakati mwingine tunakosa hata kusoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu unasikia kufarijika na kuendelea na kuongezeka. Unapoenda seminars unafundishwa, unapata nafasi ya kuenda mikutano. Ndio maana tunafundishana, tuko hapa tunafundishana ili uweze kukuzwa na kuenda kwenye viwango vingine. Huwezi kukaa nyumbani tu kwa sababu wewe umeokoka vitu ukae tu. Kwa hivyo lazima hiyo imani lazima ijengwe na kitu. Imani huja kwa neno la Mungu ambalo tunalisikia. Kwa neno la Mungu unapolisikia linaanza kuumba mambo makubwa katika maisha yako. Nasema na huyo Mungu ikiwa alifanya hivi na hivi, hata mimi atanifanyia. Huyo Mungu tunamsikia, yeye atafanya hivi na hivi. Kwa hivyo kwa neno la Mungu ambalo tunalisikia linafanya maneno, linaumba maneno katika maisha yetu. Sio kwa kusikia hadithi za maneno mengine, sio kusikia maneno ya kiuchawi, sio kusikia maneno mengine yaliyofanyika mahali pengine. Ni kusikia neno la Mungu ambalo lina nguvu sana. Kwamba neno la Mungu lina nguvu. Bwana itapewa sifa. Kwa hiyo unapolisikia linaanza kuumba maneno kwako, unakuwa cha asili sana. Tunaona wale watu kina Daudi, kina wale vijana, wao walikuwa na ushuhuda. Wao walikuwa na neno la Mungu. Walimwambia hata Daudi anamwambia Goliathi kwamba kwa neno la Mungu nitakufanya nyama zako zitakuwa msoga. Mwili wako utakuwa msoga wa wanyama. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Yeye anataka tu tulisikie neno lake. Lina nguvu, linafanya maneno makubwa, linaumba maneno makubwa. Unapolitaja lina nguvu. Inasababisha imani yako inazidi kuumbika kupitia kwa neno la Mungu. Ni kulisikia neno la Mungu, sio kusikia maneno mengine. Ndio maana Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tamani kusikia neno la Kristo kila wakati. Tamani kuliweka ndani ya moyo wako. Daudi anasema kwamba natamani neno lako likae kwa wingi ndani ya moyo wangu, nitafakari usiku na mchana. Hilo neno likae, litafakari, usiweke maneno yako. Watu wanakwenda pale panichitabura kana kanye kenda akole maneno. Nitafanya aje kwangu hapa? Hivyo hiyo shetani hiyo roho ikiingia kwako inaanza kuharibu, ikuondoa ile imani yako.
Sasa wewe unaona tu taabu, unaona shida zile ambazo zimekuzunguka. Kisha kumuona Mungu na neno lake ambalo linakaa, unaangalia shida zako ambazo zinakuzunguka. Unaona kushindwa kwako, unaona mwisho wako kwamba umefika, hata nitakufa tu. Sasa kujikatia kauli kwamba sitaishi mimi. Kwanza kubusa to mundu ati abana bani kamumenyeka nega nega bana bani. Utenko mahega kukura ko hano. Sichoke mpendwa. Imani sio kuchoka, ni kuweka, ni kuichenga, ni kuweka misingi, ni kusimama kwa hodari, kuwa jasiri. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo watu wasione kwamba umefika mwisho umeshindwa, kwamba kwako hakutatokea kitu kizuri kwako. Hamna. Kwamba watu wako hawatasoma, hamna, watasoma. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo ndiyo imani ambayo tunaambiwa. Kipengele kingine niko karibu kwenda kukamilisha. Nataka majaribu ya imani zetu. Hiyo tutasoma kitabu majaribu ya imani zetu, tutasoma kitabu cha Zaburi, Daudi akizungumzia. Huyu ni Yusufu tutakayemuona bila aliyepitia. Zaburi 105 mstari wa 17 hadi 19. Zaburi 105 mstari wa 17 hadi 19. Zungumza habari za Yusufu. Tutajifunza kwake kidogo tuone nini alichofanya, majaribu aliyoyapitia ya imani.
Nasema kwamba alimpeleka mtu mbele yao Yusufu aliyeuzwa utumwani. 18 Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. 19 Hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu.
Bwana apewe sifa. Umekamilisha. Yusufu alipitia hata maumivu mengi sana. Chichera na abohero minyororo yote aliyofungwa nayo, mateso, hata labda alipitia viboko, kuchapwa, michareti. Hiyo yote ni majaribu ya imani yake. Alikuwa ameshikamana na Mungu, hakutaka kumwacha Mungu. Ingekuwa ni mimi labda ningemuasi Mungu. Aliyepitia hata kwa Farao, kwa Potifa, angekaa kama mfalme katika nyumba ya Potifa, lakini bado hiyo yote aliona kwamba ni bure. Akahesabu maneno yake na Mungu, uhusiano wako na Mungu kwa mzuri kwake. Aliamua kupitia shida na majaribu kwa sababu ya kumpendeza Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Wangapi tunaoamua kupitia majaribu na shida ili tumpendeze Mungu kwa sababu ya imani yetu? Majaribu yanapotokea tu kidogo tunamwacha Mungu, tunamuasi Mungu. Tunatoroka. Ono basta kenga kore na nyama na kongere kenga kore. Ono basta ngaba ya manene kakahetere kerengere kenga narigokora. Sana mutakaga no ganyuri. Watu wanapitia mambo wapendwa. Watu walipitia maneno waliotutangulia. Tunaona Yusufu alipitia shida nyingi sana, sio nchi ya kwao, alienda mahali pengine nchi ya ugenini, akateswa sana. Alikuwa ni kijana supavu mwenye sura nzuri tu, alipendeza. Lakini pamoja na hayo yote alipitia shida nyingi sana. Pamoja hapa ndio na baba keo vijana watu kwa nao wanaweza wakafanya, wanaweza wakavumilia hali kama hiyo kweli. Tena kauswa, akateswa, kawekwa ndani, hata kaonewa kwa sababu ya uaminifu na kuweka imani yake mbele za Bwana. Majaribu lazima yatainuka, yatakuja kinyume. Utastakiwa hata kwa sababu ya imani yako, ujaribiwa kwa imani yako. Kuna kujaribiwa kwa imani yako. Sio kama unanielewa vizuri. Na Mungu alikuwa amemwahidi kumbariki huyo Yusufu. Alikuwa Mungu amemwahidi kwamba atakuwa ndio baraka, atasababisha baraka nyingi. Lakini kwanza alipitishwa katika majaribu mazito sana. Watu hawangetarajia, mpaka akaenda kufungwa kwa nchi ya mbali, mateso. Lakini yeye alikomboa, alisababisha Israeli katokea. Ukombozi ukaonekana. Bwana akajitolea watu na sifa na utukufu. Bwana akaangamiza wa Misri kwa sababu mtu mmoja alisimama kwa imani. Imani yako itasababisha mahali kitu kifanyike. Hata katika kijiji, katika boma lako lifanyike kitu, kifanyike. Imani yako ambayo utakayosimama nayo itasababisha milango ifunguke. Kwa sababu ulisimama kwa imani, watu wakakudhihaki, wakakutukana, ukapitia changamoto nyingi sana. Watu wanaona kwamba ni umeshindwa, unaenda kwa hiyo kanisa kuomba omba kila siku, unaenda kufanya usafi kila siku. Watu wakunena wasema kwamba ni kazi ilikuwa imemfanya, imemkosa ya kufanya. Kana mimi kwa kanisa yote kuhinjira kusokora iga na iga na iga ni kazi ya mubora tigagende. Lakini kuna kitu kizuri kinatengeneka katika ulimwengu wa roho. Bwana itapewa sifa. Bwana anaandaa mambo mazuri katika maisha yako. Imani yako itajaribiwa. Kupata kitu kizuri lazima upitie kazi ngumu, hali ngumu. Unapoona mtu anaitwa askari, labda amepitia mafunzo ya kijeshi.
Mmoja akaniambia kwenye habari yaenda kwenye mafunzo kijeshi. Kijana mwenzangu ambaye tulikuwa na yeye jirani, akawa nishuhudia wakati alienda akatoroka, akaenda akashindwa. Akaniambia kwamba unasimama tu na tukio unarushwa hata risasi inapigwa kucha kwako, huna habari. Kwa hivyo wakati mwingine kupata bahati mbaya unarudishwa kwamba mwili unarudishwa nyumbani kwamba alishindwa na kosi, na wao tu unaisha hivyo. Kwa sababu ni kosi, kwa sababu yeye ni lazima unajaribiwa waone vile unasimama, vile unaweza kupigana. Na maneno ya Mungu lazima urushiwe mishale ya kila aina zote. Ndio maana inatakikana uvae silaha zote, imani ambayo ndio ngao ya imani, ngao ambayo ndio imani, ya imani ambayo ndio ngao yako ambayo itakayo kukinga na kila silaha na mishale yote. Yusufu alipitia mambo mengi sana. Yusufu alifungwa gerezani, alionewa, lakini hakumuasi Mungu, hakutenda dhambi. Alikuwa uhusiano wake na Mungu ulikuwa mzuri. Imani yake iliweka siku moja kwamba mambo yatatendeka. Mpaka siku moja ndugu zake wakaenda kumuinamia. Waliomuusa walienda kuinama mbele zake. Wanaokunenea vibaya, wanaokutenda maovu watakuja kuinama mbele zako. Ikiwa utasimama kwa imani moja na kumngojea Kristo. Uliokuhesabia mabaya, Bwana ataandaa meza mbele yao watesi wako, ili waone kwamba Mungu amekutenda mema. Haijalishi ni miaka gani umekaa, haijalishi ni hali gani unavyoonekana, lakini Mungu wetu atabaki kuitwa Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu ni mwaminifu wapendwa. Weka imani yako mbele za Mungu. Imani yako isiyumbe yumbe, usiyumbishwe. Usikubali kuuza imani yako mbele ya watu. Hata usishirikishe watu imani yako bila mambo unayoyapangia, watakufunja moyo. Usielezee watu vile umeweka msimamo wako na Mungu. Yaani usiuse, sijui vile nitaelezea vizuri. Wale kutaka kuigulia tatore ubukumia bako konoko. Tuweke tu kwa Mungu, muangalie Mungu. Wewe usiuse imani yako. Simama tu mbele za Mungu kwa imani yako na Mungu atakupeleka mahali. Iko siku Mungu atakutegemeza, atakuinua, utaonekana mbele ya watu, mtu wa dhamana kubwa sana. Kitabu kingine, kipengele kingine kibaki kimoja tumalizie, uaminifu wake Mungu. Hiyo tutasoma kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 5. Waebrania 13 mstari wa 5. Uaminifu wake Mungu. Mungu wetu no mohene, uaminifu wake. Ndipo tulikuwa tumepita mambo mengine kama hayo kidogo. Uaminifu wake. Hii inamaanisha na hayo majaribu ambayo ninazungumzia. Hiyo hapana. 13 mstari wa 5. Waebrania. Hapa nimepotea mimi. Ni hiyo? Ni hiyo. Mstari wa 10 na inasema labda nikosea inazungumzia, nitaizungumza vile inasema. Labda nikosea kifungo kimoja tu kwa sababu ya muda sitafuta. Sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hivyo inazungumzia. Ni hiyo hiyo. Ni mstari wa ngapi tumeachia? Ilikuwa ni 5 ndio nisema. Oh, pati ya pili. Sitakupungukia wala sitakuacha. Hiyo Mungu anazungumza. Anasema kwamba hawezi kutuacha kabisa wala kutupungukia. Hata kuacha. Ameahidi kwamba yeye hata kuacha. Nataka tu uwe uaminifu. Ndio uaminifu wa Mungu. Mungu anabaki kuwa mwaminifu. Unachokifanya hata katika nyumba ya Mungu, kifanya kwa imani. Kama ni matoleo, toa kwa imani. Bwana utapewa sifa. Kama ni kufanya kazi ya Mungu, fanya kwa imani kwamba ni Mungu unafanyia. Unachokifanya chochote unachoshughulika, kama ni kuimbaji, imba kwa imani kwamba unamuimbia Mungu. Sio kana kwamba labda upendeze kiongozi wa praise and worship ama kwaya, ama umependeze pastor, ama umependeze kanisa yote kwa ujumla. Wewe fanya kwa imani kwamba unafanyia Mungu. Hata tusipokuona hapo unakuja kutengeneza hapa kazi, unalala, unakuja kuombea kanisa, unateseka, unaombea kanisa, unalia kwa sababu ya utumishi. Fanya hiyo kazi kwa imani. Bwana wetu apewe sifa. Kwa uaminifu. Mungu anakuona, atatenda kitu, kuna kitu utapata. Mavuno yako ni zaidi sana ya yale unayofanya. Maana hata Biblia inasema wakati mwingine katika kitabu cha wa Matendo ya Mitume, nadhani Matendo ya Mitume inasema kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Yule ambaye unajitoa hata kutumika. Kutoa kuna maanisha kumaanisha tu ni fedha tu unatoa. Hata kujitoa kwa nguvu zako. Hata kujituma tu kwenda.
Hata kufanya ule uinjilisti, tumeambiwa uende ufanye uinjilisti, unaleta watu kwa nyumba ya Mungu. Kuna taji utapewa sana wapendwa. Hutabaki wa kawaida. Siku tutashangaa kuona umetouch nyingi, maana umeleta watu wengi kwa nyumba ya Mungu. Umejenga mwili wa Kristo. Kwa hivyo usione kwamba unaleta watu hapa sasa hawanioni mimi ndio naleta watu hapo, hawanioni mimi wananionea vibaya, wamenikwaza. Usione kwamba ni sisi unaletea watu, ni kanisa yenyewe hapo unaletea watu, ni Mungu unafanyia kazi. Bwana apewe sifa. Leta, fanya kazi ya Mungu. Fanya, jenga ufalme wa mbinguni, kwa sababu iko taji ambayo utapata. Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo Biblia imesema kwamba sitawapungukia wala kuwaacha. Kuacha. Mungu hawezi kuacha. Hakuacha Yusufu Misri. Hakumwacha, maana alikuwa kwa uaminifu. Kwa hivyo imani yako iweke kwa uaminifu, misingi ya uaminifu. Ndio maana kile kitu tunachokifanya tukifanya kwa imani kwa imani, hata uaminifu pia uonekane ndani yake. Mwisho, matokeo yake. Yakobo 1 mstari wa 2 hadi mstari wa 4. Yakobo 1 mstari wa 2 hadi 4.
Nasema kwamba ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. 3, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. 4 nasema saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Amen. Inaleta saburi. Saburi maana yake ni kuvumilia. Ni furaha tupu tunapoangukia majaribu. Majaribu lazima yawepo. Napo kuwepo sio kwamba hapa tutoe katika imani yetu. Kwa hivyo imani yetu pia inazidi kukua na kuongezeka na kuendelea kukua watu ambao tunajisimamia na kuenda mahali. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tufurahie kwa kila hali unayopitia. Labda kuna sijui nini unachopitia mpendo, ninapomalizia. Inawezekana kuna mambo unayopitia mengi yamekufunja moyo. Ulikuwa unafanya kazi ya Mungu ukafika mahali ukasikia kuchoka kwa sababu ya majaribu tu, imani yako imepoa. Imani ya wengi, imani yako imepoa. Hata upendo umepoa. Hujisikii tena kuendelea vile ulikuwa unafanya. Hata kuomba umeshindwa kuomba. Imani yako imepungua. Kwamba fanya kwa bidii, Bwana yuko atakutendea. Bwana itapewa sifa. Kwa hivyo imani inafanya tenda kazi hata wakati wa majaribu. Wewe endelea. Shetani yari kuja kuiba na kuharibu, anataka kuondoe katika majaribu, katika hatima yako anayoiona. Najua anaangalia sana. Shetani anamulika, anaangalia kile kizuri Mungu amekiweka mbele yako. Unapotazama kwamba utafikia kile kitu kizuri Mungu amekiandaa kwako, baraka zako, nataka atangulia kuondoe kutoka zile baraka. Yeye hafurahii, maana vile anamuita yeye ni mwizi na mnyang'anyi. Yeye alikuja kuiba na kuharibu. Yeye ni mstaki wetu. Kwa hivyo tusimame imara. Tuvae silaha zote zile Paulo alizungumza katika Wagalatia. Tuwe imara na tuwe thabiti kupigana vita. Tusiyumbe yumbe wapendwa. Imani yetu isimame imara. Tuwe imara, tumngojee Kristo. Tukiwa thabiti katika imani yote na mambo yote. Majaribu ni lazima yawepo. Kama kuna majaribu, majaribu ni chakula cha Mkristo. Sema hangoma nyirigo. Kitu kinaitwa majaribu ni chakula cha Mkristo. Kuna watu wengine wanasumbuka sana katika maisha yao. Labda hata hujapitia yale watu wengine wanapitia. Mtu akikushuhudia utashangaa. Watu wanasumbuka sana. Na walimjua Kristo, wanamjua Kristo. Sio kwamba walitenda dhambi. Lakini hayo ni kipimo kimoja. Kila mmoja ana kadiri yake aliyopewa. Labda yako ni kipeo yako siwezi nikayaweza mimi. Na yangu kipeo ya kwangu huwezi kuyaweza. Kuna kila mtu ana mapito yake. Kwa hivyo ni kwamba weka imani yako iwe kali. Bwana itapewa sifa. Imani yako izidi kuongezeka. Yesu akazungumza, akaambia wanafunzi wake mara kwa mara walishindwa sana kusimamia. Hata walipokuwa wakipelekewa wagonjwa walishindwa kuwaombea. Yesu akasema kwamba nitasimama na nyinyi mpaka lini, hata lini, mpaka lini? Hata hapo hivyo na vitu niangalia kanisa la sasa hivi nashangaa, kanisa hili nitasimama nalo mpaka lini? Maana imani yetu inayumba yumba. Akawaambia mfano akasema kwamba kama imani iliyo ndogo kama mti wa haradali, mbegu ya haradali ambayo inazidi kukua. Mti wa haradali ni mbegu kingine kadogo kama rosaga. Inawekwa tu ndogo, inamea, inaota, inazidi kukua, inakuwa mpaka ni mti mkubwa.
Imani maana yake ni kuongezeka. Kila mtu ana neema ya imani yake. Una imani ndogo, hasa nataka uikuse iwe kubwa. Ulipookoka kuri Kristo Yesu, ulimwamini Kristo ukamkiri Kristo. Kwa hivyo imani nataka uikuse na iwe kubwa sana. Iwe kama limuti likubwa mpaka hata ndege wakae ndani. Ndege wa vinyunyi bimenyeko bihacheko. Kibana wisire no tahi otahunibwa na kintu kiri yonso. Ano muteko bagoro maneno no tahinyo atano mokama sasa kono kuyimirire. Nakani kata kenkara hinyo ne mekama nkara hinyo. Kiwa kamuti kadogo tu katapelekwa na upepo, lakini ukiwa umesimama kabisa, umekuwa ni mti kubwa, imani yako imeyumbiyumbishwa. Unajisimamia wewe mwenyewe. Tuwa Kristo wapendwa kujisimamia, ambao tuna imani ambayo imekomaa. Bwana wetu apewe sifa. Usipelekwe na upepo. Unapopatwa na shida unasema nipeleke kwa fulani aende kuniombea, aende kunitazama, nionee. Unaibisa kanisa uraia. Unaenda kuombewa, unaenda kutafuta msaada. Wewe ni bako saba leo. Siku hizi wanaomba wapi, ni wapi wanaombewa vizuri. Unaenda kutabiriwa maneno, unaona kwamba utakufa, naona kwamba kuna fulani anakuroga. Naona kwamba wewe una shida fulani, mji wako uliwekewa dawa fulani, unaanza kweli kuamini hiyo inajengwa katika akili zako. Kataa hayo maneno. Una Yesu ambaye anakaa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kupelekwa kwenye maneno mengine. Weka imani yako. Hiyo vitu vinaondoa imani ya wengi sana. Mtu natangiri yake natanga hiyo abantu kubintu byanga bikiri cyanga cyo nkoro kwani. Hata no hetero hatu utabuti abantu babere batatu kumuyo na narogwa kare nkoro kwani lebe akondoga. Usistaje neno kurogwa. Mimi siamini kitu kuna mtu anaitwa mchawi katika Mkristo. Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu kwamba hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo. Kama umejitia huyo Mungu, hakuna uchawi kwako. Wewe labda umeruhusu hiyo maroho ifanyike kwako. Hakuna uchawi kwetu wapendwa. Neno la Mungu linasema, na Mungu anasema kwamba neno lake ndiye kweli na amina. Ndio neno tuliamini katika imani yetu ambayo tunaamini. Kwa hivyo hakuna uchawi, hakuna mambo yoyote ya kutupeleka kutigisa. Kwa hivyo usipelekwe katika hali yoyote kuyumbisha kutoka katika imani. Majaribu yasikufanye utoroke kutoka katika imani yako. Weka imani yako ya thabiti sana. Na Mungu, mtu asikuondoe katika imani yako. Muamini Bwana Yesu. Na weka kile umeamua kufanya, wewe amua kwamba kitafanyika. Hata kama bado wewe unaendelea kupatikana kwa hiyo shida sana, mwambie Mungu bado utanitoa katika hiyo shida. Hata kama unazidi kufinyika sana katika maisha yako, wewe mwambie Mungu iko siku Mungu utafanya hivyo. Tunaona kina watu kina Ana vile walilia siku nyingi sana. Si Mungu aliwasikia kuwapatia watoto. Mungu ni mwaminifu. Tusimame kwa miguu yetu.